Mapenzi yaliokuwepo, hasa ukidaiwa talaka pale ambapo ulikuwa hujapanga kuacha. Watoto leo wanaleleka kama mayatima, na watu wakiachana hudhalilika. Ndoa ikisimama, ibilisi anadhalilika, lakini ikitoka talaka, ibilisi anashangilia. Kwa hiyo lazima tushibishane kuhusiana na ndoa. Wasomi wanasema mwanamke ana njaa kuu tatu, na njaa hizi wa kumtosheleza mpaka ashibe ni mumewe. Kama unavyojua, mtu akiwa na njaa kali tena ikiandamana na kiu, anaweza kula sehemu pia si sahihi kwa ule ukali wa njaa. Anaweza akashikwa na njaa akapita sehemu watu wanafanya takhtimu, kuna khitma, kuna msiba, akakaribishwa, bwana karibu kidogo ule, atakataa ile mara ya kwanza, asanteni jamanini, niko sawa. Bwana sivyo, kaa japo kidogo. Naye hata ameshukuru alivyomsisitiza. Ah, haya bwana, wacha nikae tu, ukipewa kitu usikatae, utakuja kuomba usipewe. Umeona si vizuri, na ukizingatia upo Sheikh Juma hapa, utakuja kuonekana kiburi tu, lakini kumbe kweli yuko vibaya. Unakuta na akili zako msiba ukuhusu, unaenda kukaa, unaenda kula msibani. Mtu alokuwa sawa ili halikukaa sawa, msiba si wako. Hata wakipita wanaokujua nyumbani mwako unakula msibani, watakushangaa. Alikaribishwa ndo ukae, alizidiwa. Sasa pia mke naye ana njaa tatu, na njaa ni kitu kisichostahimilika. Sasa mke usipomshibisha utapasua mwenyewe milango mingine, ataenda kulishwa njaa hizi na wasostahiki wala kustahili, na itakukosti. Njaa hizi tatu, kama hujamlisha mkeo, tarajia usaliti. Msikie hivi hivi mabwana, kusalitiwa kuna uma, hata uwe kiongozi. Mwenyezi Mungu atuepushe na jambo la usaliti, tusemeni amin. Usaliti unauma, usikie hivi hivi. Hapa kama kuna mtu ashai kusalitiwa, tukimwambia hebu asimame aeleze, ataanza kulia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasalitiwa, lakini alipata ishara za usaliti. Hadithu ifk, akazuliwa mkewe kama Saida Aisha kisha msaliti Mtume. Unajua picha ilikuwaje? Walitoka safari, Saida Aisha aliachwa na msafara, akawa amechoka, ni mwanamke yule porini, akasimama sehemu akalala akisubiri rehma za Allah. Safwan bin Mu'attal radhiyallahu ta'ala anhu anapita, anaona mtu kalala, huyu kafa. Kutizama ni Saida Aisha, hajaongea naye hata salamu, zaidi ya salamu, salamu alaikum, na hajaitikia. Kamsogeza mnyama yule, akapanda mnyama, hawajazungumza. Ila wanatokea Madina dakika chache tu, sio siku mzima wala sio usiku wa manane. Watasema wallahi nashhad anna Aishata ma salimat minhu Wama salima minha. Laqad batat nabi mra'ata nabiyikum ma'a dhata ar-rajul. Tunaapa Safwani hajapona. Mama Aisha keshalala na yule mtu, uzushi mkubwa ikaenea Madina nzima, yeye mwenyewe hana habari. Anarudi nyumbani kwake, anakutana na mumewe, na Mtume anampenda sana Aisha. Angalia usaliti wa kiongozi, wallahi sikuficheni, akisalitiwa awe imamu awe khatibu, hiyo khutba haitotoka. Jamani, kweli si kweli? Nilikuwa sitaki kukwambieni kitu, lakini haya naweza nikakuambieni. Nikwambieni sikwambieni, niseme nisiseme, hamna kuzomeana. Kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya, pale nyumbani kwangu niko na vijana wengi na wana viranja wao, mambo ya usafi. Sasa binti mmoja akamtafuta kiranja wa kiume, akamwambia kule bwana, kwa mke mdogo wa shekhe kule, mabinti wa kike wamelala kule. Sasa mimi kama mwanamke mwenzi wao nikiwaita hawatokuja. Sasa we shika namba ya mkewe shekhe, mpigie, alafu waambie watoke, wakisikia sauti ya wewe watatoka. Wakaliona jambo la kawaida, na wao lengo lao usafi, mutakina hawa. Simu ikaingia ya yule bibie, mimi sina habari, nishaenda kwenye darasa zangu. Halo, nani fulani? Ha, namba yangu umepata wapi? Sikanipa fulani. Lo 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 lo. Hasa ndo ingekuwa inaingia hapa alafu shekhe yuko hapa tungeelewana. Ikawa tabu zile. Jioni mimi narudi, naambiwa bismillah, unatoka tu, yalojiri 1 2 3. Kajieleza, nikaambia inshallah. Sasa naomba hiyo simu, naomba ilaini kuanzia leo tuseme inna lillahi. Nishaivunja zamani, nikamwambia wiki ikiisha utapata simu inshallah, lakini si hii. Kwa hiyo hata wale wadada wa kazi wote marufuku tena kupata namba yako. Huo wivu na ndio dini, na hawakuwa na nia mbaya, lakini kaipata. Na mmoja kati ya washairi anasema anaonea wivu mpaka ardhi pale pahala ambapo amesimama mkewe, anapaonea wivu kwa sababu imemmiliki mtu ghali. Wewe huna hata wivu. Mke wako yuko wapi? Ah, mke wangu bwana, nimemwambia akiwa na shida aende kwa Sheikh Suleimani kule amueleze. We mfano wake make maimamu na walimu wanaaminiwa kweli kweli, wanaaminiwa. Juzi ahli yetu tumuombe Allah atujalie mahospitali mengi ya Kiislamu ndani ya nchi, ili wanawake kwa wanawake wenyewe. Kule kwetu Ilala kuna hospitali SMV. Juzi alienda ahli yangu kliniki imefungwa kwa sababu barabara inatengenezwa pale, ile ya wanawake. Alipofika ambia pamefungwa, na mimi nina hali mbaya, nikamwambia rudi mpaka tupate sehemu ya wanawake. Pata Magomeni huko. Nikamwambia sasa hapo unaweza ukaenda. Mtume anarudi anasikia mkewe kamsaliti, alafu wahai haushuki. Mama Aisha anakuja anamchekesha Mtume, vipi ya Rasulullah, mpenzi wangu? Anaona mwenzie kanuna. Angalia Mtume huyo. Akamwambia basi mimi naenda kwetu. Ambia inshallah. Hata ile kumzuia zuia, subiri. Huyu alishangaa sana kitendo hichi, leo kulikoje?
Wewe kwani hujui kama umemsaliti? Ufikiri hajajua? Umeonwa. Maana hata Sayyidina Abubakar aliamini kwa ule uzushi. Ha! Akasema subhanallah, mimi ambia hey. Na jambo hili lilimshughulisha Mtume, akawafuata wake zake wote akawaweka chini, ambia nyie wanawake mnajuana mambo yenu, niambieni ili mtoto apate cheti sasa hivi. Asema wallahi nahsabuha min at-tayyibat, sisi tunamdhania katika wema huyu, anasingiziwa huyu. Mtume hajakubali, kaenda mpaka ukweni. Alipofika anaambia Saida Aisha, innal abda fa idha adhnaba thumma taba ila Allahi taba Allahu alayhi. Mke wangu Aisha, mja kama amefanya makosa akataka kurudi kwa Allah, Allah anamsamehe. Fa in kunti almamti bidhanbin fatubi ila Allah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Ikiwa umefanya haya makosa, tubu kwa Mungu wewe, upigwe mawe sasa hivi wewe. Asema kumbe na Mtume inaonekana kayaamini. Sasa nitamwambia nini? Akamwambia, ya abati ajiba anni rasulillah, babangu wewe Abubakar, unanijua mimi binti yako, hujanilea hivyo, hujanifundisha hivyo, naomba unijibie kwa mtume wa Allah. Sayyidina Abubakar asema lasu adri madha aqulu li rasulillah. Hivyo mtume alipokasirika leo, wivu umemshika, hata sijui nitasema nini, sisemi. Akaambia mamake, ya ummi ajibi anni rasulillah, mama, hebu wewe nisemee kwa mtume labda. Akaambia babako hajasema niseme mimi, si thubutu. Asema na hata nami sisemi, ila jibu langu mimi ni lile jibu la Nabii Allah Yaqub, wallahu almusta'anu ala ma asema fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Zikashuka aya kuitwa yeye ni tayyiba, akatahirishwa mkewe mtume, kisha mtume ndo akamrejelea mke wake, na wale watu wakapewa bakora na adhabu yao hawatakiwi ushahidi na kuaminiwa mpaka watakapokufa. Uzushi ni kitu kibaya sana. Sasa mkeo wanasema, na hili mtanisamee, ndo maumbile, wanasema ni vigumu sana mwanamke kuchepuka ndani ya ndoa, isipokuwa 99% wachepukaji ni wanaume. Jamani, ndivyo sivyo? Japo hawachepuki na majini, wanachepuka na hao hao wanawake, lakini wale waliokuwemo ndani ya ndoa ni wagumu kuchepuka, lakini wanaume wanachepuka sana, kwa sababu mwanamke hawezi kuchepuka na mtu labda kwa mambo mawili tu. Hapa kuna waya mkubwa sana, kuna connection kati ya moyo na kiungo cha uzazi. Mwanamke hawezi kumvulia yoyote nguo zake, sharti amempenda, amemuelewa. Mwanamke anajiheshimu, na yoyote atakayemvulia nguo yake huwa hamsahau. Mkeo hakusahau, anakupenda na kuwaza muda wote. Na ndio maana mwanamke mbaya anayejiuza baghia muashirati anaweza akatembea nawe dakika tatu, ukakutana naye ashakusahau, yani unamtongoza upya ashakusahau, hajakuweka katika mafaili. Kwa hiyo mwanamke ni mgumu sana. Ukimwona mwanamke kachepuka, jiulize mara kadhaa, na ulichoshindwa wewe ni mambo haya matatu. Jambo la mwanzo ulichoshindwa ni kumlisha hizi njaa tatu. Njaa ya kwanza ndiyo njaa ya true love, mapenzi. Mwanamke anatakiwa asikilizwe sana na aongee sana. Unaweza ukarudi nyumbani ukamkuta mwanamke, umetoka safari, umechoka, anakuhadisia stori ya mtaani hata haikuhusu. Yaani hiyo stori yake haingii hata wala hainogi. Mme wangu, nimemwona mkaka mmoja kukaa kuna fuko la lambo, akajua liko tupu, kaenda kulitia bonge la shuti, kumbe lina mjiwe ndani.
Sasa unasema hii inanihusu nini, mimi nimechoka saa hizi. Wewe mkubalie tu. Kweli kweli. Na saa nyingine anaweza akakusimulia simulizi hata umemhadisia wewe. Mimi zamani nilikuwa nikimsimulia mke wangu Qasasul Anbiya. Basi siku moja akajichanganya, akaanza kunisimulia. Asema mme wangu, mashehe wanasema, mashehe wapi, si nilisema mie, lakini usimkatize, mpe sikio. Basi unaambiwa Nabii Ayubu wakati anaumwa. Sasa inakwenda mara nyingine ile akili inarudi. Kwani si uniambia wewe, hata nishasahau, wewe tuendelee tu. Msikilize. Msikilize. Usipotaka kumsikiliza atatafuta mchovu fulani wa kumsikiliza. Yaani mwanamke anapenda maskhara maskhara, utani utani, au wauza mboga mtaani wanawapatia kweli wake zetu. Wanachekesha, wanafurahisha. Mwanamke hata akipendeza msifu. Kuna watu hata hawajui kusifu wake zao. Mtu mmoja alikuwa darweshi anafanya tasbih. Mke wake ambia, ya zauji kaifa tarani ya zauji, mume wangu unanionaje nilivyopendeza? Hakuna cha kuonana hapa bwana. Araki kalkirdi fauka shaja. Ambia sina kuona kama kima tu juu ya miti. Mwingine ambia, mume wangu vipi? Nang'aa kama jua. Ambia, we mshamba nini? Uwe kama jua wewe. Cheusi mangala we. Mpe maneno mazuri yale. Mpe muda. Miongoni mwa muda pamoja na mkeo wanasema ni kumpa muda muhimu, na muda muhimu ni kula naye. Mwanamke anapenda ule naye, na katika sehemu ya muda muhimu mtambulishe. Mtambulishe kwa ndugu zako. Juzi kuna mwanamke mmoja kanipigia, amesahau mkoani, sijui ni mkoa gani, analalamika, anasema mpaka leo mume wangu ana uwezo, ndugu zake wanaishi nje, akija hapa na fichwa, ambia hakikisha brother asikujue kama we ni mke wangu. Angalia mwanamke ili swali alioniuliza, na mimi nilimpa live bila chenga. Asema mama yake anijui. Siku moja mama yake anashuka airport akanambia tunaenda kumpokea mama, utamsalimia kwa heshima zote, usije ukajitambulisha. Kwa hiyo sijulikani na ndugu yoyote, labda shekhe ni kwa ajili ya nini? Nikamwambia hakupendi, yani we ni pancha tu ziada. Mtu asokupenda hataki ujulikane na watu, lakini mtu anayekupenda anaona fahari mtu akijua, anaona kama hauko sawa kwake, nikionekana naye itakuwaje? Ni tamaa za mwili tu. Wewe mke wako mtambulishe, muarifishe kwa ndugu zako, kwa jamaa zako ambao hawana madhara naye. Si ndo mke wako, si ndo umeoa mwenyewe? Mkiambiwa mwanaume atizami kigezo kimoja hamsikii. Na ndo umeambiwa kwenye hutuba ya Ijumaa, shekhe, usitizame uzuri, usiangalie umbile, angalia dini. Wewe umepotea. Mwanaume ana baadhi ya auswaf, sifa kadha kadha, na kuoa wanawake wa hovyo hovyo tusiowapenda, hii si suna ya Mtume Muhammad. Ila wallahi, nisikilizeni maimamu jamanini na wasomi, sunna ya Mtume ni kuoa wanawake warembo. Nitajieni mke mmoja tu asioeleweka wa Mtume, mmoja tu, hayupo. Mnamjua Juwairia yenyewe radhiallahu ta'ala anha. Sayyida Juwairia amemix Uarabu na Uzungu. Unaonaje kwanza hiyo mix afkasti? Alikuwa mateka chotara. Mtume mwenyewe anasema sahaba walipomchota, basi Saida Aisha akamuona mwanzo, asema jamani, mficheni huyu mdada, huyu mdada mficheni, Mtume asimuone sahaba jamanini. Wallahi, yani Mtume akimuona amwachi. Ndio ujue mke na mume wakikaa kuna yao wanazungumza. Mwanamke mtaalamu anajua mumewe anapenda nini. Siku hiyo Mtume alipopita asema, haya huyu naye vipi, mbona amefungwa fungwa kamba mateka? Mbia hamna heshima Mfungueni kamba zake, mama yenu huyu. Hivi sasa ni Ummul Mu'minin. Mtume anapita anaona uzuri wa Saida Aisha. Umm Ruman mama yake Aisha anaanza kumfokea, si mtoto wake, we mtoto.
Basi Mtume kakasirika, unampokea pokea sana huyu mtoto we mama we, kwani unampokea? Maskini Ummu Rumani hajui kwa nini anapokewa. Anaenda kumwambia mumewe Abubakari ni Siddiqi, Mtume kanigomba alivyokuwa anamsemeza Aisha, na huyu mtoto mwenyewe hana adabu. Ambia hey, si ndo mkwe wetu anakuja kuolewa kesho kutwa na Mtume. Mtume ashangai shangai bwana. Huyo Saida Khadija dhata mansibin wa jamal, wasema alikuwa mzuri afu ana pesa. Unajua pesa inazidisha. Saida Aisha alikuwa Khadija alikuwa akitongozwa kweli kweli na kila mwanaume, lakini akaja kupatana na Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume alikuwa haoi wavimba macho, uwe na subra, huyo mbaya kula mwenyewe taratibu, lakini tulia, toa macho, usiwe na papara. Mimi siku za kuoa kiukweli, wale waliokuwa wakinipeleka sema si tushakuchoka, labda wewe utaka uoe jini. Nilikuwa nikipelekwa pahala kweli, tumefunga safari Pemba, Singida, Tabora, na ikifika pahala asema shekhe, hapa hichi kifaa sasa utachukua. Mwanamke mwenyewe akija naona mrefu kuliko mie, sema eh. Nikasema bil hikma, ambia shekhe, hiki chuma kweli, hiki chuma hapa hatuachi. Sasa wacha nikasali usiku istikhara. Sasa nina swali pale, ni swali ya nini? Asubuhi, shekhe, umeonaje? Ah, sijaona kitu, mambo meusi. Kumbe hata sijaswali, hata sijaswali. Kwa hiyo kuoa mwanamke mzuri ni dini. Anachukua kitu hasa mpaka watu wanakusifu japo na umaskini wako. Sema Nabii Ibrahimu alikuwa hana kitu, lakini dunia nzima mkewe namba mbili. Na nitakwambia Sheikh, manabii wote wake zao warembo. Mama Hawa hajai kutokea mwanamke yoyote duniani, mke wa Nabii Adam. Angalia Sayyidina Yusuf alitakwa na mwanamke mrembo Zaida Suleikha kutaka kumfanyia machafu. Baadaye alipotoka gerezani yule bibi kapata upofu. Sayyidina Yusuf anambia, haya, kwa nini ulitaka kunibaka? Ambia kwa sababu nakupenda. Ulinifungia nini jela? Ambia roho yangu imeoza kwako. Sasa hivi, ambia sasa hivi sina matamanio, nishakuwa mzee, lakini roho yangu inakupenda. Akamwambia sasa na mimi nakuoa sasa hivi. Na uzee huu, ambia nitamuomba Mungu atakurudisha na atakupa macho. Akaonekana mrembo, akamuoa. Na wazuri hata wasura, kwanza ni Waislamu, vizazi vya mitume. Nabii Allah Yusuf na ndugu zake wote walikuwa wazuri. Na Uislamu ni uzuri, Sheikh. Uislamu nzuri. Sayyidina Abubakari, unajua anaitwa, ana majina mengi, miongoni mwa majina yake anaitwa Al-Atiq. Wasema walaqad summiya Al-Atiq bisababi jamalihi. Hata masahaba wa mtume alikuwa mahensam. Asema kwa sababu ya kuitwa Atiqun, kwa sababu ya uzuri wake, na alikuwa na ndevu akizitia hina. Angalia Waislamu makeke. Mtume hebu angalia hii kanzu nyeupe. Hakuna nguo inamtoa mtu kama nguo nyeupe. Jamani, kweli si kweli? Waislamu wanatumia hina, wanaweka ndevu. Hata ukiweka ndevu zikikaa vizuri, sio iwe kama pembe ya mbuzi, moja huku nyingine huku, zikawa vizuri pia zinapendeza. Angalia manukato, angalia bakora, angalia zile sunna za Mtume Muhammad. Waislamu, nikuulizeni kitu. Hichi kilemba nimependeza sijapendeza? Sunna ya mitume hii. Utanisamehe wewe unapiga upara afu unakuja kuswali. Ndio nini sasa? Au unajua ile panki. Haya ndio mavazi yenyewe. Mmoja anasema sisi ni matozi, lakini matozi wa sunna za Mtume Muhammad. Shekhe, sidharau imani nyingine, lakini wallahi nakuambia kweli, kuna sister mnamjua wale wanaovaa vilemba, alinipigia simu Bukoba, na kiona ya maneno yangu, hata watu wa imani nyingine wanatufuatilia sana kwa sababu maneno ya Mtume matamu. Basi yule sister alisema sisi haturuhusiwi kutizama watu kama nyie, lakini sijui inakuwaje, lakini nahisi kama nimekupenda. Nikasema yes, chuma hicho. Basi nikauliza unanipendea nini? Akanambia vile unavyovaaga, vile zile nguo zile, Alafu yale macho yako ni meusi eh? Nikamwambia mama, huu ni wanja wa Mtume Muhammad. Asa mbona mashehe wengine hawapaki? Tulienda na kundi ya tablighi, tukakutana na mmoja kati ya mashehe wa vijijini, akatukuta tumepaka wanja, asema inna lillahi. Wenyewe mnapaka wanja nyewe wanawake. Nikamwambia hii sunna shekhe, sijaiona sunna hii. Nikamwambia mpaka uone wewe tu. Siku ya pili kakubali, tukaanza kumpaka wanja. Nikamwambia kaa upigwe wanja. Umeona? Tulivyompaka wanja akaenda kwenye kioo anajiangalia, pia inna lillahi, wallahi najiona kama masturati. Nikamwambia umependeza bwana wewe. Angalia Uislamu. Kwa hiyo hata wanawake tunaowaoa, Qur'ani inasema fankihu ma taba lakum, oa unayempenda. Yaani kutuliza tu kichwa, alafu utaupata unayempenda. Binti mrembo ni sehemu ya dini. Na ukimwoa mwanamke unayempenda haya sasa, ukimwoa mwanamke unayempenda utahifadhi macho, kwa sababu ukitoka huku nje kila unayemwona unageuza shingo. Sawa, kila unayemwona unageuza shingo, kwa sababu nyumbani hakuna viwango. Wanawake wote ni wazuri, lakini wanazidiana, wanazidiana. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mwanamke, jambo la mwanzo umpe wakati uliokuwa muhimu, na haya utayafanya bila kuambiwa, bila kuhimizwa, kama unampenda. Kila saa utakuwa unataka kwenda kukaa naye mke wako, mpe wakati muhimu, kula naye. Mambo ya kufanya kwa mke wanasema jitahidi ule naye, lakini jambo la pili, jitahidi uoge naye. Jambo la tatu, jitahidi sana safiri naye. Safiri naye, hata kama umeitwa safari ya kidawa, waambie hiyo tiketi, jamani, niko na mke wangu. Watu ni wawili wawili. Allah asema khalaqnakum azwaja. Unajua mke wako ukiwa naye ufisadi hauwepo. Nabii Allah Adam peponi alikuwa na mkewe, sijui alienda wapi ndani ya pepo, kumwacha tu Saida Hawa, kaja kudanganywa na Ibilisi wakala matunda. Lakini kile kipindi wako pamoja, hii nafasi haikupatikana. Sisi wenzetu ambao uwezo wetu ni wa chini, hospitali za private, wanawake peke yetu hatuwezi, basi nenda na mkeo. Anaenda kufanyia ultrasound mke wako, wewe uko msikitini, tumbo lake linakashifiwa, anza kushikwa na mwanaume. Unajua ultrasound ya mimba mtu ana haipimwi huku hapa kwenye kinena hapa, avuliwa nguo ndo mkeo anakaa pale, pakwa pakwa vile vitu, afu zinapita zile mashine. Alokuwa rijali wa sawa sawa, anaathirika au haathiriki? Sasa ndo mkeo unamwachaje? Mke haachwi hivi hivi, kila hatua uko naye. Mmeenda wapi? Mmerudi wapi? Mmetoka wapi? Huu ndo mpango. Niko na mke wangu, mpe time, huyo hatoibiwa. Jambo la pili wanasema kumkea. Jambo la pili kumjali. Katika kumjali wanasema ni kumdekeza. Jamani, nani anamdekeza mkewe? Au mara ya mwisho kumdekeza lini? Wanawake, shekhe huyo hapa kashadekeza. Mwingine aliodekeza, ambia mwisho ilikuwa siku ya harusi. Tena siku ya harusi yenyewe mlishe basi mkeo. Kula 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 kula. Wanawake wanahitaji kudekezwa. Huyo wa kumdekeza yuko wapi? Wewe. Huyu naye anasema kadekeza wakati hata mke hana. Huyu ni wale wahuni waliotajwa kwa Ijumaa. Asiokuwa na mke muhuni. Mtu mmoja mke wake anaumwa na homa, ambia mke wangu amka basi ule hizi chips hapa saa hizi. Mwanamke maskini lazima anataka kudekezwa, mume wangu bado hali mbaya, atakao msisitize, amna, jitahidi wewe kula hivi hivi. Ah, mimi siwezi. Unamsikia mwanaume, na hizi uwezi bwana, ngoja nitazipiga tu mimi. Zinaondoka hizo.
Hadekezwi. Wanasema katika sehemu ya kumjali ni kumnunulia matumizi. Si sawa mwaka mzima hata kijikanga, hata kijishati, mke wako hana hata simu ya kukupigia wewe. Mke wako ukiingia ndani friji hana, na uwezo unao, vyombo vya kupikia vile hana. Unajua mwanamke ili umweze ni pale jikoni, mwekee kila kitu pale jikoni, mwekee ufyagio, lakini mkeo kila kitu hana, kila kitu analetewa kutoka kwao. Haya ni makosa makubwa. Una uwezo, mnunulie mashine ya kufua nguo, mnunulie mashine ya kupiga pasi kama ipo, mnunulie kadha kadha, mwekee friji, mwekee freezer, mwekee stock ya chakula. Miongoni mwa vitu vinavyowahendwa wanawake, akifungua akute kila kitu kiko pale, roho yake inafurahi pale, ndio michezo yake. Lakini unacho na haunacho hujulikani. Kwa hiyo mjali mkeo, na sehemu ya kumjali wanasema ni kujali familia yake. Jali mashemeji zako, wakwe zako, wapigie simu, watumie chochote, lakini pia jali watoto wake ambao ni watoto wako wewe, na hata kama si watoto wako wa kuwazaa, ukiwabeba huyu mwanamke anakupenda. Yaani kuna baadhi ya wanaume sijui ni roho gani, anamwambia kabisa mwanamke, mimi nakutaka wewe, lakini hao watoto siwataki. Na watoto wenyewe ukiwatizama, kwa sababu ya mapenzi tu kashashawishika. Mtoto mmoja ana mwaka mmoja, mwingine ana miaka 2, waenda kulelewa kijijini na bibi yao. Hili si la sawa kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallama miongoni mwa wake zake wajane wengi kalea watoto. Huyo Saida Khadija mwenyewe kamkuta na binti yake Hindu, alimlea mpaka yule Hindu akawa anajifakhirisha, akasema mimi ni mtukufu kwa baba na ni mtukufu kwa mama. Akawa anasema mimi baba yangu ni Muhammadur Rasulullah Qurashiyan na mama yangu ni Saida Khadijatul Kubra Qurashiyan. Alikuwa haya maneno anayasema, na vile walivyoshibana na Mtume utafikiri kamzaa yeye, yani mpaka uulize. Kwa hiyo kila mwanamke ambaye umemkuta na watoto, wachukue wale watoto, mlelee wale watoto, atakupenda na hii itakuwa ni zakhira, ni sadaka yako, na utaonekana ni baba anayejali. Ili lifanyiwe umuhimu. Na la mwisho kabisa wanasema ni security, ni kumpa ulinzi. Mlinde mkeo. Kumlinda mkeo ni kumwekea mipaka kati ya wifi zake. Ukarudi nyumbani ukakuta kabati la mkeo limefunguliwa, yeye mwenyewe anaogopa kupa mashtaka, msigombane, useme wewe, hii si sawa dadangu, mbona kabati la mkeo unafungua, la mke wangu unafungua bila kutaka? Mheshimu jamani, wifi yenu huyu, mgadi, mlinde. Angalia mtu mmoja mkewe anafanya vibarua huko, ye mwanaume kalala, mke wake saa 10 anaamka kwenda kupika mama ntilie, apita Kariakoo pale, apita kwa vibaka. Siku hiyo vibaka wakamuotea, wacha wamtoe mbio sasa, fukuza fukuza. Akaona bango la kituo cha basi akajificha, wakamkosa na visu vyao. Walivyopita akakimbia nyumbani, ana hema. Mwanaume anatoa, vipi, mbona una hema? Ambia mume wangu, leo nusu nife, nimepita pale vibaka wamenitoa mbio. Unajua alichosema? Ah, isewe shupavu, wamenitoa mbio nusu aniue. Sasa mume wangu mimi nitaka niende tena kazini. Ambia uwe makini, watakuwa kweli. Hajampeleka. Mwanamke umlinde. Unajua mwanamke aweza akakuuliza ili ajue tu tamaa yako kwake. Mmoja aliulizwa na mkewe, mume wangu, hivi mtu akikupa milioni 100, akikupa dola 100, akikwambia unitie kibao utanitia? Ni mwanaume kwa usawa huu, akinipa dola 100 na kuwasha kibao cha maana, akiongeza 150 na mkunguta babako na mamako vibao vya maana. Sema kumbe huyu hata anipendi huyu. Mapenzi mubashara. Hotuba ya leo inasema tujifunze kupenda wake zetu, kwa sababu tukiwapenda amani inarudi kwetu. Tusipowapenda talaka. Nitakwambieni Waislamu, watoto wa single mothers sasa hivi ni wengi sana.
Wallahi wanakuwa utafikiri mayatima. Unajua mtoto anapungua akili akikosa malezi ya wazazi. Yaani ukimuona mtu anakuachisha na mke wako, ujue huyu ni adui mkubwa sana. Awe mama mkwe awe nani, mwambie akupe talaka, afu mna watoto. Mara ngapi wanaume wanalia? So mwanamke kaondoka, vitoto vile. Uachiwe usiachiwe, uhakika watapata tabu, hawato relax. Leni watoto kwa pamoja. Watoto ni matunda, ni familia, vinatia huruma vitoto. Hasa kwa mfano kitoto chako cha kike, wewe unaweza ukakilea vipi? Ndio maana unakuta watoto wana mazingira magumu sana, wanaziniwa mapema, wanakuwa hovyo hovyo. Alafu nikwambie, nyinyi na mkeo mkishindwana, mmeacha athari kwa watoto. Hata watoto ndoa zao zitakuwa zina tabu. Na ninakupeni mfano. Hivi sasa mtafute mwanamke ambaye wazazi wake wamezeeka wakafa pamoja, kama kuna changamoto za kudaiana talaka. Hajawahi kuliona hili. Lakini changamoto nyingi leo za ndoa, unakuta mama kashaachwa mara tatu. Wewe ndio unaoa binti yake, hana hofu ya kuachwa tena, anakuambia niache. Sisi tumeachwa tokea wadogo, hatujakuwa, niache. Na huyo mama hana ushauri mzuri, mwambie akuache. Baba muache mwanangu, mpe talaka sasa hivi, haoni chochote. Sisi watu wakioana hatutaki waachane. Mimi nitakwambia kitu kimoja Waislamu, sawa? Huyu mke wa mwanzo nilooa ambaye niko naye miaka 16, sawa? Mke huyu siku moja aliambiwa na babake mzazi, ukivuruga mambo, ukiondoka kwa huyu, huku kwetu tena huna nasibu, tafuta pa kwenda, usirudi hapa. Wazee wake na kujukuu washajukuu wako pamoja. Lakini mkwe wangu wa pili, babu alikufa na miaka mingapi? 105. Juzi juzi Mombasa nilimzika mkwe wangu Sheikh, ana miaka 105. Miaka 100 kafa na ndoa yake tokea amemuoa mke wake ambaye ni mkwe wangu mimi, mama yake na mke wangu, akiwa mdogo, hawajai kuachana mpaka anaondoka na umri wa miaka 105, wako ndani ya ndoa na wanapendana balaa. Sasa binti wa nyumba kama hizi atake kuachika kwa kigezo gani? Atoe wapi? Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo ndoa ni jambo muhimu sana. Ilaumu mikono yako kuvamia vamia kubaya. Wanawachuoni wanasema waweza ukampata binti anajielewa, yuko sawa, lakini mzizi ukawa ni mbaya ukakuharibia. Ukitaka kuoa angalia ghusnan wa mambatihi, matawi ya miti na ile mizizi. Anaweza akawa binti kweli, lakini washauri si wazuri. Na hata upande wa wanaume, wewe kweli una dini, umetoa hutuba ya Ijumaa, lakini wazazi wako washirikina, kaka zako walevi, huyu binti pia atapata tabu sana. Kuna changamoto, ndoa ina mizizi mingi, miongoni mwao wakwe pia washike. Lakini pamoja na yote, mtu anaharibika tu, na we mwenyewe uwe mchungaji mzuri. Na ili uwe mchungaji, kuanzia zile siku za kuoa pia jitahidi umuoe mwanamke unampenda. Hakuna kulazimishana, hakuna haya mambo ya kulazimishana hayapo sasa hivi. Hata kama Sheikh Suleimani kakutunuku bwana naye mwenzio nyumbani, yani we kama hujamuelewa tafuta uchochoro tu, usiseme sasa nikimkatalia itakuwa umekwisha. Ni sahaba mmoja tu, sahaba mmoja, hapo ndo nafunga maneno yangu. Sio Quraib, sahaba mmoja. Aya, Julaibibi, shamkumbuka, tusemeni radhiallahu ta'ala anhu. Sayyidina Julaibib ni sahaba ambaye tuseme watu wamemtoa kama maana. Mara dakika chache unamwona akaingia kwenye kundi la wanawake, kapita hivi. Sayyidina Julaibib. Siku moja Mtume Muhammad akamfuata sahaba wake mmoja akamwambia, zawajni bintak, nimekuja bwana, nataka uniozeshe binti yako. Yule bwana sema, neema kubwa hii, Kwa sababu huyo mtume wa Allah kabla hajaposa watu walikuwa wakimfuata sahaba zake, ya Rasulullah, naye binti yangu mtaki? Anakuja naye mpaka mbele za mtume sallallahu alaihi wasallam, naye binti mtaki ya Rasulullah? Mtume ambia bado simhitaji. Siku nyingine akumbushia mtume pia naye mdogo wake, labda ataachaje kuambiwa mtume kati ya maimamu wenyewe si wanaletewa mizigo au haijaji? Na hivi vitu hivi vinakuja. Hivi vinakuja. Basi katika hali ile sasa mtume sijamwambia, kasema mwenyewe anamtaka binti yangu. Akamwambia khairan ya Rasulullah, nakuoza sasa hivi. Ambia sio kwa ajili ya mimi, kwa ajili ya huyu bwana Julaibib. Akhtubuha li Julaibib, huyu namchumbia Julaibib. Yule basi inna lillah, yule Julaibib tunayemjua sisi, ambia yeye ndo namchumbia yeye. Kasema nilikuwa najua ni wewe, khalini anushawiru ummaha, basi niachie nikafanye mashwera na mama yake. Wewe nikamshauri mzazi alozaa ya Rasulullah. Na hivi ndio tunavyonyimwaga, yani mtu tu mwenyewe hataki, asema ngoja nikamsikilize mama yake, afu akia mama yake kakataa bwana, kumbe kayakata juu kwa juu. Akaenda mpaka kwa mama yake. Alipofika kwa mkewe akamwambia kama vile alivyoambiwa na Mtume, laqad jaa Rasulullah wa huwa yaktubu bintak, Mtume kaja anamposa binti yako. Yule mama sema alhamdulillah, washamsali rakaa mbili kumshukuru Mungu. Ambia si kwamba anamtaka yeye, anamposea mtu. Ambia hey, anamposea nani? Julaibibi. Ambia Julaibibi huyu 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 mshenzi mshenzi huyu. Ambia mwambia hapana, hapana. Binti kasikia ndani. Aliposikia ndani akamwambia, ewe mamangu na babangu, niacheni anioze Mtume Muhammad, wallahi lan yudhayyani, Mtume hawezi kunitupa. Mtume kisha sema mtaka nini? Huyo Julaibibi asiokuwa na maana, mida mkasema Mtume ar-rasul lan yudhayyani, hawezi kunitupa pahala pabaya kabisa, hawezi kunitupa. Nataka nikaozeshwe. Baba akaja akamwambia Mtume, binti mwenyewe akasema muozeshe. Akaozeshwa Julaibib. Mtume akamuoza Julaibib, akaambia sasa nakupa mke, nendeni mkaishi. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua yule binti, akamwombea Sayyidina Julaibib dua. Watu sio wakimuona hana maana, Mwenyezi Mungu akawabariki, akawa mkewe Sayyidina Julaibib ni mwenye kutoa sadaka za pesa sana kuliko mtu yoyote nchi nzima ya Madina. Wanazipata wapi maisha yao ya kawaida? Kukichangwa msikitini hapo bado milioni 3, ambia basi Sheikh Suleiman mimi nitatoa, mimi nitatoa, anatoa. Angalia baraka kubwa hili likawapa heshima kubwa. Unajua mtu mwenye nacho na akiwa anatoa huheshimiwa. Basi kukitokea jambo wananyamaza. Mke wa Julaibibi asa, hiyo niachieni mimi. Julaibibi akaenda vitani akauawa, muda mchache tu akauawa. Alivyouawa Mtume akaambiwa pembeni amekuta wamekufa watu 7 na yeye kafa. Vipi? Asema ameua watu 7 kisha na wao wakamuua. Mtume asema ameua hao watu 7 wote afu na yeye wakamuua. Mtume akasema neno, asema innahu minni, Julaibibi ni miongoni mwa mimi na mimi ni katika yeye. Angalia Mtume akasema natangaza haya, hajasema hata kwa Abubakari wala nani, na maneno ya Mtume ni wahai jamanini, ngoma ya peponi hiyo. Asema innahu minni, huyu ni mimi na mimi ni yeye. Haya maneno mazito kwa Mtume Muhammad. Kisha hapo ndo Mtume rasmi akamwombea mkewe Sayyidina Julaibib, akabarikiwa kwa utajiri na heshima kubwa, na heshima kubwa. Mwenyezi Mungu atuongoe inshallah.
Fadhlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.